Well, miongoni mwa stori kubwa ambayo imemake headline huko kwenye mitandao ya kijamii special IG ni kuhusiana na interview yake Diamond Platnumz aliyofanya jana katika Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch, ambacho pale alikuwepo Lil Ommy na wengine wengine wakiwa wanazungumza mawili matatu na Diamond Platnumz. Of course hii time watu wengi sana walitamani kuipata ama watu wengi sana walitamani kusikia kwamba Diamond Platnumz atazungumza kitu gani, kwa sababu mambo mengi sana hapa. Yaani tuseme kama Diamond Platnumz alikuwa na viporo vingi sana vya kujibu. Unajua hata siku ile ambayo alikuwa na issue zake tu za kuzungumzia Wasafi tumewasha ile ya Wasafi tumewasha tour, I mean Wasafi tumewasha na Tigo. Watu wengi sana walitamani azungumzie hata kuhusiana na issue tu ya baba yake, lakini akasema sio muda mwafaka. Pale walienda kwa ajili ya Wasafi tumewasha na Tigo, wala issue nyingine hawawezi kuzizungumzia, na akatumia ule msemo wa kwamba mambo ya kitandani huwezi ukayaweka nje na vitu vingine kama hivyo, lakini akaahidi kwamba ipo siku atazungumza. Kwa siku imefika, hatimaye siku ya jana kwenye kipindi cha The Switch, Diamond Platnumz amefunguka, amezungumza yale ambayo yeye ameona ni vema sisi kuyajua, yale majibu ya maswali yetu yote ameyatoa kwa upande wake, japo wengine hawaridhiki na hawatosheki, wanasema Diamond kuna vitu bana umetuficha. Of course amejaribu kutuambia kwa upande wake, nasi kidogo tumepata mwanga na picha kuhusiana na vyote ambavyo tulitamani Diamond Platnumz one day aweze kutujibu. Kama ni mfuatiliaji mzuri, basi utapata kuelewa ni vitu gani na vitu gani ambavyo amevizungumza. Lakini zaidi ngoja tu nikupitishe kwa haraka haraka. Amezungumza kwa habari ya kwamba yeye anadhani, aliulizwa kuhusiana na swali la watoto, yeye kwa haraka haraka tu Diamond Platnumz ana watoto wangapi? Yeye mwenyewe akasema nadhani naweza nikawa na watoto 6. Ina maana mtu akitumia nadhani, ina maana hana uhakika, kwa sababu hao wengine bado hajacheki DNA au wawili inasemekana ni wa kike, unaona, na ni wakubwa tu. Wa kike ambao ni wakubwa kwa Tiffah, unaona, ina maana Tiffah kama hao wawili wamemzidia, ina maana Tiffah ni watatu, sio wa kwanza kama vile ambavyo tunafahamu. Anasema yeye hajawahi kukutana na hao watoto, ila mmoja ameshakutana na Mama Dangote na alimwambia kabisa kwamba huyu ni mtoto wako kweli, yani mama yake alimwambia. Kama unavyojua wazazi huwa wanafahamu vitu vingi sana, unaona, na ukubwa pia unachangia. Well, alizungumza kwa habari hiyo kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaweza akawa na watoto 6. Hilo ni issue ambayo imeacha maswali mengi sana kwa watu. Lakini pia kitu kingine alichozungumza ni kwa habari ya kwamba kitu ambacho kimeweka maswali mengi ni kwa habari ya kwamba pale aliposema kwamba kwa sasa hivi yeye yuko single, lakini anasema mwaka jana kabla ya uchaguzi ilikuwa ni serious aingie kwenye ndoa na process zote za ndoa zilishafanyika. Mwanamke amenunulia gauni ambalo linacheza kwenye milioni ngapi, siku 14 alisema kitu kama hiko, na kila kitu kilifanyika, lakini ikafikia stage akaona hapana, hapa nitashindwa, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na wivu sana kuzingatia kazi za jamaa. Unatakiwa ukienda pale ujitoe kabisa, kubaliane na kila kitu, la sivyo unaweza ukaondoka na kuiacha ndoa yako. Sasa Diamond akaona basi siwe shida. Kwa tangu kipindi kile kabla ya uchaguzi, na maana hapa anazungumzia ni kama mwezi wa ngapi, uchaguzi ulikuwa ni mwezi wa 10 vile, kwa anazungumzia kwenye around mwezi wa 9 hivi 8 na vitu vingine kama hivyo. Kwa mpaka miezi hiyo mpaka sasa hivi Diamond Platnumz anatuambia yuko single. Watu maswali walioyapelekea ni kwamba Diamond anasemaje yuko single wakati Tanasha Donna tulimuona ana enjoy naye pale, anajivinjari naye pale kwenye stage, hivi yule unaweza ukawa single. Well, sasa baada ya kuzungumza hayo, Tanasha Donna naye amefanya maamuzi magumu. Unaona, akasema na maana unaniambia mimi sio mtu wako, unajitaja uko single, basi ngoja basi nilale hotelini. Tanasha Donna bana, inasemekana usiku wa jana alilala hotelini, na ni baada tu eti ya kusikiliza yale mahojiano ama ya kusikiliza ile interview, ama baada ya Diamond Platnumz kufanya ile interview na kuzungumza kwa habari ya kwamba yuko single, wale wote ni wazazi wenzake, hivyo anawaheshimu na kuwapenda, anaheshimu sana support yao na uwepo wao pale, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana yani yale mahusiano nao kivile apart from co-parenting. Sasa watu wanasema mbona Tanasha Donna kupitia Insta story yake ameposti video akiwa hotelini, na ilikuwa ni usiku, ina maana alilala hotelini. Na je, ni jana tu baada ya Dai kusema vile ndo akakasirika, ama ni tangu atue Bongo yeye analala hotelini na halali pale kwa Mondi? Lakini watu Wengine wanafikiria hapana, hivi kweli kabisa Diamond Platnumz hajawahi Tanasha hajawahi kulala pale kwa Diamond kweli? Usiku ule ambao alipokelewa pale alilala hotelini, mtoto ndo akalala pale, au ilikuwaje kwaje? Maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza, lakini wengi sana wamefikiria huenda Tanasha Donna amekasirika baada ya Dai jana kujitangaza yuko single, kisio kitu ambacho Tanasha anakifahamu. Wewe mwenyewe unafahamu vitu ambavyo vinaendelea tangu usiku ule wa pale Element, usiku ule wa pre-party ya Tumewasha na Tigo. Unaona jinsi issue ilivyokuwa, Tanasha Donna alivyokuwa anajiachia, japokuwa Diamond Platnumz alisema ile ni kama sehemu ya kazi, na Tanasha amekuja katika wakati ule, wakati mwafaka, na hajafanya tu kwa Tanasha, sema tu ni out zimetofautiana, kwa sababu hata kwa Zari Diamond anasema amefanya, alitoka naye out, ila alitembelea kwenye makampuni yake, wakaenda kule, wakaenda kule uwanjani kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Kwa wakatolea mfano kabisa kwamba unajua kwenye mazingira mengine kukumbatiana inakuwa ni very big, yani ni big issue kwamba hey, wamefunga, unajikuta unamkumbatia mtu inakuwa si inakuwa kidogo inafanya nini, inachanganya fulani hivi. Alafu ukizingatia pale walienda na watoto, kwa walikuwa wana entertain zaidi watoto, yani kwa maana ya kwamba walikuwa wanawaweka watoto zaidi wafurahi kuliko wao kujifurahisha wenyewe, kwamba watoto wa feel ile happy ya kuwa na baba pembeni, kuona pia na mama yuko pembeni. Ilikuwa hivyo. Lakini usiku ule ambao alitoka na Tanasha, ama Tanasha alihudhuria kwenye ile party, unajua kabisa ni usiku ambapo mtoto alikuwa amelala. Kwa vyovyote vile kama mtoto angekuwa raundi, sidhani kama wangebezi zaidi wao, wangetaka kumfurahisha zaidi mtoto. Kama unavyomwona Diamond akiwa nyumbani anacheza sana na mtoto wake, amemnunulia hadi ile ni nini sijui shughuli fulani hivi ya muziki muziki, kuna piano, kuna maiki, kuna vitu vingi sana vimecombine pale. Kwa hiyo muda mwingi Diamond ukimwona yuko nyumbani na mtoto wake anacheza naye. Kwa hiyo ni muda ambao anatamani mtoto wake afurahi kipindi hiki yuko huku Bongo, ili hata akirudi kule basi hata ile hamu iwe imeishaisha ama kupungua pungua ya yeye na mtoto wake. Na ndicho alichokimaanisha kwamba usiku ulikuwa ni usiku, alafu ukiangalia ni wimbo ambao tungetakiwa tu perform, unaona, na ni wimbo ambao ni wa kimahaba, ukizingatia naimba ama na perform na mtu ambaye niliimba naye, nilishirikiana naye kwenye ile nyimbo. Kwa hiyo lazima ile action zote ziende mule mule, na ndicho kitu kilichotokea. Wakajaribu kumuuliza, unajua je, baada ya hapo akikuendelea kitu, lakini Diamond akaonekana kama anakwepa kwepa nini, hakusema direct kwamba hakikutokea kitu, alibaki tu pale pale kwamba unajua mazingira yale, mziki nini na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wamesema kitendo cha yeye Dai kusema kwamba yuko single ni kitu ambacho kimemuumiza labda, kimemuumiza labda Tanasha na kufanya maamuzi magumu ya kulala hotelini au whatever. Lakini pale kwa upande mwingine tunamuona yuko na Noel. Noel ni mtu ambaye anatembea na wasanii wengi sana, especially wa Diamond Platnumz, katika kuwavalisha na mambo mengine mengi. Kwa hiyo huenda Tanasha Donna kuna kitu ambacho anakiandaa ndani ya siku hizi ambazo yuko Bongo, na ndio maana mara nyingi sana tunamkuta ana hang out na Noel, ana hang out na wale madirector wengine. Kwa huenda kuna jambo ambalo anataka kulikamilisha kabla hajarudi zake Nairobi, na ndio maana mara nyingi sana huwezi kumuona yuko na Diamond, mara nyingi sana unamuona yuko na crew zake za muziki. Huenda kuna project ambayo anahitaji kuifanya, lakini ndio hivyo watu wamezungumza kwa habari ya kwamba Tanasha Donna amelala jamani hotelini, japo haijulikani kama tangu day one ametua Bongo analala hotelini au ni hivyo tu kwamba kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya. Lakini unajua zaidi angeonekana yuko peke yake, watu ndo maswali wangeweka maswali mengi sana, lakini pale inaonekana yuko hotelini lakini yuko na wakina Noel. Kwa hiyo huenda kuna kazi ambayo inafanyika pale, yani kuna kitu ambacho kinaandaliwa, hatuwezi kujua. Lakini ndio hivyo, kama unavyojua Waswahili wape picha tu ama video caption watamalizia wenyewe. Kwa hiyo baada ya Tanasha Donna kupost kwenye Insta story yake ikiwa ni hivyo, alafu ukizingatia Diamond alishakaa huko na kusema kwamba yeye yuko single, hayuko kwenye mahusiano na yeyote yule. Watu wamepelekea kuona kwamba huenda Tanasha Donna imemuumiza, kwamba yeye anajua kwamba huenda tungerudiana ama asingeweza kutangaza kwamba yuko single. Unajua vile Tanasha bado ana mapenzi na Mondi, na Mondi bado ana mapenzi na Tanasha. Sema tu ndio hivyo sasa, huwezi kujua. Mengi yanaweza katokea kwa kipindi hiki ambacho Tanasha yupo. Ngoja tuendelee kusubiri, lakini utata umezuka baada ya kuonekana Tanasha Donna hotelini yuko na wakina Noel. Sasa watu wanajiuliza, jamani wewe Tanasha, muda huo mtoto yuko wapi? Na muda huo usiku unafanya nini hotelini? Diamond kule yuko na nani? Ni masuala ambayo watu wengi sana wamejiuliza. Anyway, kwako uta drop comment yako kulingana na interview ya jana Diamond kuzungumza mengi Ilikuwemo na kwamba yuko single, na hata pale walivyotoka Element pale usiku ule hawakutokea chochote kile yeye na Tanasha. Tanasha baadaye amekuja kuonekana hotelini kwa siku ya jana. Wewe ni kitu gani ambacho kinakuingia akilini haraka haraka unachoweza kutupa majibu yake kwamba ni kwa nini imetokea hivyo? Tutatupa comment yako na si tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana la ziada basi nikutakia wakati mwema.